Mmunga ML TV.
Wow. Wow.
Fanya intro mara moja kabla
Bandugu, furaha iko. Hiki kundi aioneshe mikono hii, biko tu wanafunga masura. Bandugu, juu ya nini? Mikono juu kwanza, sisi wote. Mama FEPADE biko wapi yetu baone? Mama yote muko wapi yetu baone? Njoo hapa hebu baone. Sasa biro yetu, sasa biro yetu ya kabambi inakuwaka Mbinga. Sisi ni shirika FEPADE, Fédération des Femmes pour la Paix et le Développement. Wamama na wababa tunawafurahia sana kwa ujio wenu. Mbona mseme asante? Tunawafurahia sana na tunawapokea, tunapenda kisimu nakia ba mingi, mimi naona batu na mimi nafurahi. Bamama na bababa na batoto, wasichana na bavulana. Sawa? Tunasema asante na tunashukuru kwa ujio wenu.
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mmunga ML TV, siku ya leo tumeweza kuzungukia kwenye ofisi ya FEPADE hapa katika mji huu wa Kazimia. Shirika la FEPADE limeamua kupokeza baadhi ya raia wa hapa katika mji huu wa Kazimia baadhi ya mavazi. Tutakwenda kujua ni mavazi gani baadaye wakati wataenda kupokea. Niti Miraji Nurdin, niko nawe hapa kwenye ili ofisi ya shirika la FEPADE. Usiwe na wasi, hivi punde tu kazi ya kuanza kuwapokeza inaanza. Asante.
Tutakuwa tunavitia hapa.
Ile nyingine nini?
Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Mmunga ML TV, najua kabisa uko nasi tayari, mgao umeshaanza kufanyika kutoka kwenye shirika la FEPADE. Inasaidia raia hapa katika mji huu wa Kazimia vitu baadhi baadhi tutakwenda kufahamu kama jinsi umeshajionea mwenyewe. Mjambo?
Ah, jambo.
Ni kwema?
Kwema kabisa.
Na unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Domise Kanda Dokem.
Na tunaona umeweza kupata mavazi hapa kutoka kwenye shirika la FEPADE. Wewe kama mwanaume umeweza kupokea nini na nini?
Hapa kuko shati, kuko swime, kuko pantalon na koti.
Ndio vitu ambavyo umepata.
Ndio.
Na unaweza kuambia nini shirika la FEPADE kutokana na vitu hivi ambavyo wameweza kuwapatia?
Donc naweza féliciter na kuencourager ke iki kenye bali bali jiplante baendelee tu kuevoluer kwa batu juu ya bengine kubendelesha betu sasa hivi.
Na wanataja kama kwamba wameweza kuwapatia walemavu, wasiojiweza, mayatima, wajane. Je, na wewe ni mmoja kati ya miongoni mwao?
Ndio, mimi ni yatima ambaye sina baba lakini mama ninaye.
Ndio umeweza kupata hivi?
Ndio.
Na unaweza ukapenda shirika hili au mashirika mengine yaweze kuwasaidia nini tena zaidi, ili mradi raia wa Kazimia waweze kuwa na wafadhali vizuri?
Donc kwa wafadhali na kusaidiani par rapport na raia gisi nalalamika. Kama nilalamika mavazi banaleta mavazi, kama nilalamika chakula banaleta chakula, kama ni makuta banaleta makuta.
Na kama kwa sasa unaweza kupendelea mashirika mengine yaweze kuwasaidia ni nyinyi nini tena?
Vyakula, makuta.
Vyakula na makuta.
Ndio.
Naam, tunakushukuru sana.
Okay.
Na mpenzi mtazamaji wa Mmunga ML TV, nafikiri umeweza kumsikia kaka namna gani ameweza kujieleza. Na kuna kaka mwingine hapa, yeye naye ameweza kupata mavazi, atakwenda kutueleza yeye naye ni miongoni mwa kina nani. Mjambo?
Hamjambo.
Vipi? Kwema?
Ni kwema tu kabisa.
Umekaza kabisa. Na tumeona umeweza kupata mavazi hapa, sijui we ni miongoni mwa mayatima au vipi?
Yanakaza kabisa. Hata sisi tu ni wale ndio walioweza tu kusaidiwa. Mimi tunashukuru kwa msaada wao wa gisi ndio walitutumia.
Na shirika la FEPADE limeweza kuwasaidia mavazi siku hii ya leo, unaweza kuwaambia nini shirika hilo?
Hiyo shirika sisi tunaweza kuambia tupatie mashati, maingia makoti na mavazi tu mazuri mazuri. Kwa hiyo tuko hiyo mida sisi tunashukuru tu sana.
Tunakushukuru sana pia. Naam, kuna mama mwingine hapa ambaye ametoka kupokea, atakwenda kutueleza furaha yake kutokana na kile ambacho ameweza kupata. Mjambo?
Ase furaha mingi, Mungu awabariki, awabariki, atupatie vingine, atutumie vingine. Mungu awabariki, merci sana.
Sawa sawa, asante sana. Kuna mama mwingine hapa. Mama jambo?
Ja, ni kwema.
Ni kwema? Na tumeona umeweza kupata mavazi kutoka kwenye shirika la FEPADE. Ni vitu gani ambavyo umeweza kupata?
Manguo
Na ni manguo ya aina gani?
je, na Mungu ababariki, wengine siku tupate vengine.
Sawa sawa. Kuna mama hapa hivi atakwenda kutueleza vile vile naye. Unaweza kuambia nini shirika la FEPADE ambalo limeweza kuwapatia manguo kama naye?
Nimeshukuru.
Unaweza kaomba waweze kuwaletea tena nini?
Tusaidie mabruzi na manguo ya kitenge.
Na vitenge pia.
Ndiyo.
Sasa tunakushukuru sana. Na mama, unaweza kupendelea shirika la FEPADE baada ya kuweza kuwapa mavazi waweze kuwaletea nini tena?
Vyakula na vitenge.
Vyakula na vitenge.
Ndo tunashukuru.
Na unawaambia nini shirika la FEPADE baada ya kuweza kugawa mavazi haya?
Tunashukuru kwa kutuachia mavazi. Merci.
Sasa tunakushukuru sana. Na mpenzi mtazamaji wa Mmunga ML TV, nafikiri umeweza kusikia akina mama ambao wameweza kupata vitu kutoka kwenye shirika hili la FEPADE. Ila tutakwenda kujana tu naye kiongozi wa shirika la FEPADE ambaye aliweza kuja hapa katika huu mji wa Kazimia, atakwenda kutueleza ni mgao umeenda namna gani baada tu ya mgao. Asante sana.
Aino yombe neno. Kata ngolola kwanza ma. Na chunda ine. Au. Yo. Ata to e bash.
Na salama mpenzi mtazamaji wa Mmunga ML TV, najua kabisa uko nasi kama tulivyokujuza, tutakwenda kuongea naye kiongozi wa shirika la FEPADE ambaye ameweza kufika. Atakwenda kujitambulisha na kutuambia namna gani mambo yameweza kufanyika siku ya leo. Mjambo mama, labda ungeweza kujitambulisha tena.
Jambo papa, mie jina yangu Marie Nyasa, mimi ndio presidenti wa shirika la FEPAD ASBL, Fédération des Femmes pour la Paix et le Développement, mu lugha ya Kimbombo.
Na tunakuona upo katika mji huu wa Kazimia, tunaona mgao wa mavazi unavyozidi kufanyika hapa, sijui unaweza kutuambia namna gani
Sisi kama vile FEPAD ba mama, sisi ni wa leader. Tuliona kama mjini ya Kazimia hapa njo ku siège sociale yetu, juu biro yetu ya Kabambi iko Uvira. Tukaona tumeomba wazungu wa Japan watusaidie msaada, kwa sababu tukie kusaidia wandugu zetu wanamke na wanaume, watu wenye waliaziriwa na mavita, wanawake walibakwa nini. Tukaona tukuje pia katika mji wa Kazimia. Njo hii mgao naona hapa ni mgao ya manguo.
na ni watu wa namna gani ambao wanapata haya manguo ambayo mnagawa,
Sisi tunagawa kwanza wale watu wenyewe waliathirika katika vita na wana walemavu, wanawake, watu wenye wanaugua magonjwa sugu kama vile sida na ingine ingine, walemavu pia hivyo hivyo, na wanawake wale wenye balibaka katika mavita, wala wenye wanaendelea kubakwa mpaka sasa, na wafie wenye walizalia kwabo wana wa Bwana.
na kwa jinsi unavyoona mgao unaendelea namna gani?
Hapa nina furaha moyoni mwangu kwa sababu naona watu beko na changamoto kabisa.
Wanawake wanafurahi, wanaume wanafurahi, watoto hata walemavu pia wanafurahi.
Mgao unaendelea vizuri kabisa.
Inaenda vizuri sana, tunashukuru Mungu na tunashukuru haswa wale wafadhili wenye walituunga mkono ya kututumia hii kontenere mzima ya 20 pieds.
Na kuna matatizo yote ambayo umeshayaona kwenye mgao?
Kwanza sécurité ya Kabambi. Tunashukuru wa viongozi wa hii mwingine wanafanya, wanatupatia sécurité, wanatupatia vijana. Hapa ni sawa kabisa, manake tuko bien.
Na endapo raia tena walalamikia matatizo yao mengine, je, mnaweza kuwa tayari tena kuja kuwasaidia?
Kazi yetu ni kusaidia. Kama tuko tulipenda tuunde hii chama yetu, hii ONG yetu ni ya kusaidia watu. Magonjwa, umaskini, hata mashamba tunalima na tuna mipango zaidi ya mingi. Mtatuona kila mara tunafika Kazimia, tunafika Fizi, tunafika Makobola, tunafika fasi yote. Kwa sasa hivi, kwa leo niko nakwambia, bengine benzetu biko Makobola juu ya soin. Tunatunza kwa bure, tunaopere kwa bure,
Je, na hilo nalo litafanyika hapa Kazimia pia?
njia tu usafiri. Hiyo gari yenye iko Makobola kwa leo ilikuwa ifike paka hapa. Ile gari iko maana yake kliniki mobile ndio inaitiwa, yote iko ndani, échographie kwa bure, matunzo ya bure, kila mtu angifurahi hapa Kazimia. Ilikuwa ifike hapa, lakini njia ya barabara ndio tuliomba sasa wale wa baere wetu wengine bataweza kujiweza kutupatia njia ya mai. Boba alitupatia gari, ile gari iko na mapine kidogo, kwa gisi ifike Kazimia imeshindikana. Sasa sisi uwezo wetu ni kidogo, tutazidi kuomba tupate mfadhili mwingine wala bale bale kwa batupatie hata kavedete kamumai juu tukwe tunafika mafasi zote kuanzia Kazimia paka kupanda kule kote. Ndio mipango tunayo.
Sawa sawa. Neno lako la mwisho kwa wakaji wa Kazimia ambao wameweza kupata vitu hapa, kwa sababu kuna baadhi ya wengine ambao wanaonekana kama vile wamekosa. Unaweza kutoa neno lipi la mwisho kwa wakaji wa Kazimia kwa ujumla?
Neno yangu ya mwisho ni kuambia watu ya Kazimia hivi, batu yote abapataki. Tulikuwa na makategori kwe tulikuwa tunafuata, nadhani nisha isema, walemavu, wajane, manake weye kama kubatika kuitiwa muzile kategori usifadhaike. Kuna vingine benye aba wake tu ya vile. Kuna vingine vitu tutapata bitakuwa ya vijana, changamoto, kutakuwa ya kulima, kutakuwa ya vingine, na yeye siku moja atabahatika tu atatuona tena tuko hapa kwa ajili yake. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Naam. Tunakushukuru pia mama. Na mpenzi mtazamaji wa Mmunga ML TV, nafikiri umeweza kumsikia mama namna gani ameweza kujieleza kutokana na mgao mzima ambao unazidi kufanyika katika mji huu wa Kazimia kutoka kwenye shirika la FEPADE chini ya udhamini wa Wajapani. Sina la ziada mpenzi mtazamaji wetu, na kwako kuambia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu pamoja na kushare kwa wengine waweze kuangalia ni namna gani mambo yalivyoweza kupitika hapa katika mji huu wa Kazimia. Ulikuwa nami Miraj Nurdin, behind the camera ni Frank JP1. Tukutane tena katika video nyingine inayofuata. Asante.
Zone de Fizi.
Wow.
Don't forget to subscribe to our channel, Mmunga ML TV. Don't forget to subscribe to our channel. Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.